Yeah, so my people, how are you? It's been long since I uploaded a YouTube video. So today I'm going to do some analysis on gold, and I want to explain to you. Today I've made 967 USD. So I'm doing some analysis on gold and Nasdaq and silver. So we want to get kwa trading view, tuingie trading view kwanza tujue rada ni gani, rada ni gani, rada ni gani. So gold trades nilizionea wapi gold buys? Okay, niko kwa the 4 hour time frame. So first nitaingia 1 hour time frame nionyeshe kwanza kwenye trade ilianzia, and then nitaenda na the 4 step checklist, ni explain over and over, ni explain and then sasa ndio tuendelee na trading, si ndio? So the first time I saw this accumulation, I knew that price is going to reach all-time highs because price rarely does that. Na nilikuwa najua immediately me break E level, E all-time highs, ita push sana and then ikuje correct and then tupate continuation. So already tukiwa in this situation mpaka hapa price ilikuwa ishaingia bullish. Na niliingia hapa setup ilikuwa on the 12th of January of December. Already nilikuwa nishaingia trade Wednesday hiyo wiki, entry hapo, and then take profit target nilikuwa nimetarget all time highs. Nilikuwa already aware itafika all time highs, but makosa nilifanya niliweka price, niliweka trade break even. Kuweka break even nikatolewa. So hapo ndipo analysis ya kwanza ilikuja. Analysis ya pili ilikuja hapa. Price ilitupia two indications mbili, ya kwanza na ya pili. And then nilikuja nikatumia Fibonacci retracement, nikaichora kutoka hapo mpaka hapo. Nimerealize kitu moja na gold. Gold always inakujanga kirespect E level, E level ya Fibonacci. So immediately niliona hiyo level imekuwa respected na price imetupea ICC. Juu hapa kulikuwa na sellers hadi si wengi. So hii si level. Hapa siwezi sema ni trade off of ICC, ni trade off Fibonacci. So immediately price ili bounce from this level, the first na the second, niliingia buys and then nikaingia the 4 hour time frame kuconfirm hiyo volume. Kwani hiyo volume ya hiyo candlestick kubwa. So nikarudi 1 hour time frame, nikaingia buys hapo. Stop loss ya kwanza niliweka huku chini kabisa na nika hold. So hiyo ndio ilikuwa analysis ya trade yenye saa nimemake nayo do. Juu ya kwanza hii trade yenye niliingia hapo niliingia 0.04, nimemake 500 USD nayo. So immediately niliona price imepush, nikapata do, hivyo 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 ikaendelea. Ikaendelea kupush, ikanukia take profit, ika miss take profit na a few pips, and then ikaanza kusell, ikaanza kusell, ikaanza kusell, ika retrace hiyo level, bado si kutoka. At that point nilikuwa nimemodify stop loss mpaka I think hapo before nikuje ni modify mpaka huku juu, nilikuwa nimemodify mpaka hapo. And then price ikaanza kupush. Venye price ilipush, nilirealize hapa kulikuwa na sellers, si ndio? So sellers walitupea nini? Wali break out of, or buyers wali break out of sellers, tukapata indication, price ika correct. So nilikuwa nishajua price ikirudi above hii area tutakuwa tuna look for buys. Immediately ilirudi, nili execute 0.04 na nikiweka stop loss hapo. TP nilikuwa nimesema sikuweka TP, but I think from that trade nimepata a 1 is to 2, 1 is to 3 basically. Yeah, but literally nimepata a 1 is to 1 is to 2 kama sijakosea. Okay, si lazima I don't owe you people anything. Naambia mbona, but nilipata a 1 is to 2 and then price ikafanya hivyo, but nilishindwa kulala leo. Kitu 3 nikaamka. Kuamka nilikuwa nimetumia fib juu nilikuwa nataka kunini kujua price inaweza fika wapi, nikaidraw mpaka hapo. Kudraw mpaka hapo nilirealize price hadi ni kunukia ilinukia now the golden zone, Fibonacci golden zone, and then ikapush juu and then ikapush tena. Venye ilipush tena hapa nikaingia another 0.04. So niliingia 0.04 mbili, ikakuja 0.08, price ikapush mpaka huku juu kwenye sasa iko. Nimetokea around hapa, nimetokea around hapa na 967 USD in profit. So hiyo ni gold. So nita delete alafu sasa tufanye sana now the new analysis. So the new analysis tutai base off the daily time frame.
Kwa nini the daily time frame? Because in the daily time frame ndio tutaona all time highs. Tuingie 4 hour time frame. Nataka kumark candlestick closure. Candlestick closure. Nataka kumark most of the time siingiangi nini inaitwa aje, siingiangi daily time frame. The only time ingia daily time frame ndio ikuwe easy ya kuchora hii level. Sasa unaona kutoka hapa sasa kuna data huko juu. So nataka kuchora hii level venye inafaa. So nimeingia kwa the 1 hour time frame, nime mark candlestick closure. So tutaanzia the 4 step checklist. My 4 step checklist number 1 inakuanga kuingia the 4 hour time frame. Ni ensure that price iko bullish, which already iko bullish. Unaona that hii level of sellers hapa wamekuwa broken out of powerfully na consistently. Alafu bado our level of sellers hapa wamekuwa broken out of powerfully and consistently, which means that price is bullish. So alafu naingia kwa the 1 hour time frame. Nataka kuensure hizi time frame zote zina align. Utaiona hii system vizuri sana in Nasdaq. Nataka kuensure hizi time frame zote zina align. So 1 hour time frame bado iko bullish because highs wanakuwa broken out of, buyers wanakuwa broken out of. But the second step ni kumark levels, which already nisha mark. Hizi zones unaona nimemark red ni levels. What levels? Hapa kuna I hate, mi nachukianga ku over calibrate charts. Level of sellers wako hapo, so na amekuwa broken out of. So the third step after nimesha mark levels, the third step sasa nangojea ICC. What is ICC? ICC ni hii tumepewa already indication, price imetupea indication ya ime break out of sellers, which means buyers are in control. Natuonyesha how far price is willing to go, and then sasa nangojea ni correction and then tuingie continuation. So nikishajua hivyo, sasa kenye nangojea sasa ni the third step, nangojea tu correction and continuation. Because siwezi shinda kwa charts, nita add alert, nita create alert, and then hii alert nitaipush kwa hii level 4377.60, and then nitangojea sellers wairudishe chini mpaka hapo, and then tupande nao to buy. That is simple as that. Hiyo ndio kenye nangojea. Kama price inipe hiyo tutajua, but most of the times price inaweza kuja ianze kuaccumulate kidogo kidogo. So na kenye nangojea ni nangojea like hii level ikuwe a approved level of approved high, si ndio? Ikuwe approved high, and then inaweza kuja nichore, inaitwa aje? Nichore Fibonacci kutoka kwa hii level, kitu kaa hiyo. So niko aware that price inaweza shindwa kurudi mpaka kwa hii level of sellers, inaweza rudi hapa and then ianze kushift. But ikianza kushift sitaingia hiyo trade juu itakuwa clean na ICC, but ni kusema tu it's an additional information nilikuwa nataka kuonyesha. So hiyo ni gold. Acha tuangalie how much time I have left. 8 minutes. So niko na 7 minutes. So acha tuingie Nasdaq mbio mbio. Nasdaq ndio the easiest kuanalyze. So tutaingia kwa the 4 hour time frame. Tunataka kuensure that Nasdaq ni bullish kwa the 4 hour time frame na bado 1 hour time frame. So nataka kuangalia level of sellers. Juu kama tunataka kuna consider bullish, tuna focus na buyers. So hapo ndipo naona kuna level of sellers. Nisha mark level. Levels unaweza mark both in the 4 hour time frame na 1 hour time frame. So levels na trend zina align. Juu ndio manage kujua trend ni gani, lazima mark levels. Hizi the first two steps ni very intricate. So 4 hour and then get bado 1 hour time frame. Ingia 1 hour time frame. Ingia 1 hour time frame. Nataka kuangalia nione how sellers, okay, sellers wako hapo bado in the 1 hour time frame, but kenye tuna mark levels. Tunataka kujua kama price ni bullish ama ni bearish. So nitakuja ni mark tu hiyo level. So 4 hour time frame bullish. Why? Because sellers wenye wako hapa wamekuwa broken out of successfully na buyers. And then 1 hour time frame bullish because the same thing will happen kwa the 1 hour time frame. So the kenye tunangoja ni the third step, na the third step sasa ni strategy. Na strategy ni gani? Strategy ni indication, correction, continuation. Price imetuindicatea how far it's willing to go. So kenye tunangojea ni correction to this level and then continuation. Nikisikia hiyo alert imehitiwa, nitakuwa niki swing Nasdaq mpaka hapana. Najua mna expect nita swing mpaka hapo. Ya hiyo ndio itakuwa the first take profit target, but nikishikia huko chini as low as that, nitataka kuihold mpaka kwa all time highs za Nas. Nitataka kuhold mpaka kwa all time highs za Nasdaq. So hii trade naweza ishikilia sana. Hii mpaka ninaweza itoka kitu March na huko.
So kitu tunangoja ni hiyo alert kuwe hit, alert ikiwa hit ni poa. XAG USD. Now this is a new baby in my collection. XAG USD ni silver. Imekuwa ikibehave sana kama gold. Na hadi before tuendelee, najua mshaona kila kitu venye iko. So for our time frame tunaona vizuri sellers wamekuwa broken out of na buyers. 1 hour time frame tunaona vizuri sellers wamekuwa broken out of na buyers. So this is the ultimate level. Hakuna level ingine tuna mark hapa juu hatuna data ingine apart from our level of sellers. Na ukiangalia vizuri uta realize that level zangu nina mark kutoka kwa 4 hour time frame, 1 hour time frame. So the third step ndio tunangoja, nimemark hour, nimemark, nitamark hapo. Nikimark hapo kenye nangoja sasa ni price i correct to that level. Price i correct mpaka hapo hiyo level nipate alert, tuna buy mpaka huko juu, tuna buy mpaka huko juu. But now this is hii sasa iko qualified. Unaona hapa hiyo ni high. Like hapa this is another level of sellers because venye price ilifika hapo tuliona sellers wameingia kwa nguvu, Mungu wangu. So kenye tunataka kufanya, tunataka kumark price, tunataka kumark Fibonacci tuone kwenye price inaweza fika. I'm highly against this. Me by the one of my disciplines na kuanga lazima price i correct to my level. So for example, acha nionyeshe, okay, acha nione time niko nao inatoshana aje. Ah, niko na 3 minutes. So for example, sikuingia hii trade ya silver irregardless. Kwa nini? Juu nilimark hapa, sellers walikuwa hapa. Venye nilimark nikingojea ICC, venye tu nilimark hiyo level hapa na nikiweka alert, iliguzwa alert and then price ika shoot up. Sikuingia hiyo trade most because of the fourth step. The fourth step inakuanga risk to reward. Risk to reward ratio haikuwa poa, but the reason sikuingia hiyo trade, nakumbuka hadi nikiexplainia student wangu fulani, ni juu hii ilikuwa break and retest. Una realize ilikuwa break and retest, ilikuwa break and retest, haikuwa indication na correction. Nilikuwa na anticipate kitu tuta correct mpaka hapa and then tuende hapa kitu kaa hapa and then tuendelee kupush, but price ilitupea break and retest. So sikushinda nimeingilia hiyo trade, niliachana nao, plus hadi risk to reward ilikuwa fact. Now if by any chance hii itatupea break and retest irudi mpaka kwa hii level, risk to reward inaweza kuwa poa juu tutaweka stop loss kwa hapo, so itakuwa risk to reward poa, but nataka correction inipe correction fiti. Unaona mimi sasa nitamark fib kutoka huku chini mpaka kwa hiyo all time highs. So nataka kuwa okay, so itakuwa poa hadi ikiretest kwa hii zone itakuwa poa juu Fibonacci hii ni 50%, so hiyo iko poa. Haya, so tutangojea, tungojea alert kuwe hit, alert ikiwa hit ni kuexecute. Unaona kazi yangu sasa ni kungojea tu alert, alert. Yeah. But kenye ningependa sana kuingia swings ni Nasdaq, because hii swing ya Nasdaq itakuwa swing moja safi, itakuwa very good swing. Juu kama ni kuingia trade nitaingia buys hapo, okay, nitaingia buys hapo and then stop loss nitaweka hapo and then angalia take profit target nitaweka huko juu. Hii nikirisk 250 USD, by the time TP inakuwa hit, hiyo ni how much? 250 times 3, hiyo ni kitu 1000 USD. Tukiconsider kitu kama inaitwa aje, tukiconsider leverage, yeah. So this is an extremely good trade, but at the moment wacha tu focus na XAU USD, which ndio inanipeanga good trades. Nita stick na 4 hour time frame ndio to minimize your data kiasi, and then Nasdaq and then XAG USD. But zote ziko na setup, zote zina behave poa. Tutangojea sasa alert ikuwe hit. Have a good day guys. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.